Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bihudah ila yaumi liqa'illah. Kama alivyotangulia Sheikh Muhammad kwamba kikao hiki kifupi ni semina ndogo kwa ajili ya kuwafahamisha mu'tamirin waliokusudia kwenda kufanya ibada ya Hajj na Umra, na wale ambao siku za mbeleni, siku za karibuni watakuwa miongoni mwa mahujaji na mu'tamirin wenye kufanya umra kwa kukusudia kwenda Baitullahil Haram. Utaona kwamba semina hii ni muhimu sana, hasa kwa wale ambao tayari wameshanuia kuondoka nasi na kwa wale ambao bado katika mikakati yao ya ibada ya umra na hija hawajatimiza, lakini kesho, kesho kutwa na wao watakuwa miongoni mwa wao wenye kufanya umra. Nichukue nafasi hii basi kuwakaribisha katika semina yetu fupi hii. Kwa idhini yenu tuanze haraka haraka kwa muda ambao tutaafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza. Tulizungumza kwamba umra maana yake ni ziara. Ukisema i'tamara fulanan ay zarahu, mama amemzuru mtu fulani, kwa Kiarabu nasema i'tamarahu, amemzuru. Hiyo ni lugha, lakini kiistilahi au kisheria ni kufanya matendo maalum, ni kwenda kuizuru nyumba ya Al-Kaaba na kufanya matendo maalum ya ibada ambayo tumeiita umra. Na ukisikia umra unaweza ukashtuka ukaona labda ukifika kule itakuwa ni mambo mengi, lakini umra ni mambo matatu muhimu ambayo ni kama nguzo au mama. La kwanza ni kutia nia, la pili ni kwenda kutufu Al-Kaaba, la tatu ni kwenda Safa na Marwa. Haya hayakosekani, yanaweza yakaitwa nguzo au mama. Yatakayobaki ima ni wajibatul umra au adab na sunan za umra, ambayo ni kunyoa au kupunguza baada ya nia, tawafu, sa'i baina Safa wal Marwa, itabaki alhalqu au at-taqsir, umemaliza ibada ya umra, yani kunyoa au kupunguza. Utaona ukifika pale Makka ni mambo ambayo hayatozidi nusu saa kama mtu uko active, lakini kwa sababu ya msongamano unaweza ukachukua saa moja mpaka masaa mawili kumaliza ibada hii. Kwa hiyo vihifadhi hivi vitu vizuri, kama wewe ni mmoja miongoni mwa wale ambao tutaondoka pamoja katika safari yetu hii. Kwa bahati nzuri sisi tutaenda Madina mwanzo, yaani safari yetu itaanzia hapa Dar es Salaam na kufika Jidda. Tutaondoka kwa treni, tutaenda Madina tu Rasulillah. Kwanza hiyo ni bahati kubwa mno kwa Muislamu kwenda kutembelea mji wa Bwana Mtume Muhammad. Mji huu ni mtukufu kama Mtume mwenyewe alivyosema, Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata faja'alaha haraman wa ana uharrimu al-Madina. Mwenyezi Mungu, Ibrahim aliutaja na kuuombea na kuufanya huu mji wa Makka ni mji mtukufu kwa idhini yako ya Rabb, na mimi na uharimu, yani cheo hicho tunaupa mji wa Madina kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mji wa Madina nao ni haramu, ni mji mtukufu, miti yake haikatwi, haviokotwi vilivyopotea, wala wanyama wake hawafurushwi, wala mji huu si halali Kwa yeyote kubeba silaha au kumwaga damu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika pahala akasema, man ahdatha fiha au awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, atakayefanya jambo kinyume la uovu wowote katika mji wa Madina au mji wa Makka amelaaniwa na Allah, amelaaniwa na malaika, amelaaniwa na watu wote. La yaqbalu Allahu lahu sarfan au naflan au adlan yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hatokubali kitu chochote kutoka kwake, kikubwa au kidogo. Huoni ni mji mtukufu kiasi gani ambao tunaelekea? Huo ni mji wa Madina. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, awa rasulullahi biyadihi au ashara biyadihi au ahwa biyadihi ila almadina. Mtume aliashiria mkono wake kama hivi katika mji wa Madina, akasema innaha haram, huu mji wa Madina ni mtukufu. Na hii katika lugha inaitwa khabar bimaana al-amr au insha, katika zile durub al-balagha, kama kwamba anatoa habari Mtume, innaha haram, lakini sio habari, ni amr, kwa maana huu mji ni mji mtukufu. Aminun ay ij'aluhu aminan, ufanyeni huu mji ni mji wa amani, asije mtu akafanya kitu kinyume na hapo, kama ilivyokuja katika Qur'an, waman dakhalahu kana amina. Huu ulikuwa ni mji wa Maka, atakayeingia hapo amekuwa miongoni mwa aminin. Utaona hii ni habari, lakini kwa hakika ni insha au ni amri, yani ya hujaja baitul haram aminu man dakhala alharam, enyi watu, ya ayuhal mu'minun, tunaambiwa, tunaamrishwa na Allah kwamba tuifanye miji hii mitukufu ni miji ambayo hakuna tabu kwa Waislamu ndani yake. Kwa hiyo hania lak, hongera sana wewe ambaye utaizuru miji mitukufu hii. Mji wa Madina vile vile ni mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mji aliyouombea dua baraka kwa kile kinachopatikana. Ni mji ambao alisema kwa maneno akasema, wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na huu mji wa Madina ni bora kwao ingelikuwa wanajua. Lakini mji wa Madina ndio daulatul islami ula, ilikuwa katika mji wa Madina, asimatu daulatul islam, mji mkuu wa dola ya Kiislamu ya kwanza iliyoasisiwa na Bwana Mtume ilikuwa mji wa Madina. Kianza tu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyoasisi mujtama islami, daula ya kwanza capital city yake ilikuwa ni Madina. Lakini pia nisema ni darul hijra, ndiyo nyumba ya kuhama kwa Waislamu na Bwana Mtume. Lakini pia Madina ndicho kitu kinachoitwa ma'razul iman. Imani itajikunja kunja yote katika siku za mwisho, kama vile nyoka anavyojikunja kunja katika shimo lake akatulia, basi imani nayo itakunja kunja mkia wake mpaka iingie katika mji wa Madina. Lakini pia Madina ni katika miji miwili ambayo inalindwa na kuchungwa na malaika. Katika bawaba zake wapo malaika wanaichunga miji ya Madina. Lakini pia ni katika miji ambayo hatoingia yule Dajjal katika miji mitukufu hii. Ina mambo mengi makubwa kiasi mpaka wanachuoni wakakhtalifiana baina ya Makka na Madina ni upi bora zaidi. Maana ukizungumzia habari ya Makka ndiyo hivyo, unaambiwa swala moja kwa laki. Ukizungumzia swala tu, sio swala peke yake, bali unaambiwa alhasanatu fiha bimiati alf, mambo yoyote mazuri mema ukiyafanya Makka, badala ya kulipwa 10 kama kawaida unalipwa laki. Lakini pia ni mahbatul wahi, pahali ambapo wahi ulikuwa unashuka kwa muda wa miaka kadhaa. Lakini pia Makka ndipo pahala alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote ndipo pahala palipojengwa nyumba ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa ukiangalia sifa zinazopewa mji wa Madina na sifa zinazopewa mji wa Makka, kweli unaweza ukawa hair bainahuma, ayuhuma afdal, ni upi mji bora zaidi katika miwili hii? Ukiangalia Madina ndipo alipoishi Mtume, akaasisi dola yake, akaishi miaka 11 katika mahbatul wahyi, pia aya zinashuka, akafa, akazikwa, akamchagulia Mwenyezi Mungu kwamba anakwenda kuhamia pale. Na wanasema Mwenyezi Mungu hamchagulii mtume wake isipokuwa kile kilichokuwa bora. Wewe kamchagulia, nenda kakae Maka, Madina. Lakini pia ni mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwa maneno yake kwamba khairul lahum, huu ni mji bora kwao kama ungekuwa wanajua. Sasa lakini ulama, jamhuri ya ulama wanasema Makka ni bora zaidi kuliko Madina, ile mji wa Makka. Lakini mmoja akasema dhahiru Makka afdalu min dhahiri al-Madina wa batinu Makka afdalu min batini wa batinu al-Madina afdalu min batini Makka. Yani dhahir, uso wa Makka ni bora kuliko uso wa Madina, na ndani ya Makka, ndani ya Madina ni bora kuliko ndani ya Makka. Alipoambiwa achambue akasema dhahiru Makka ni bora kwa sababu kuna Al-Kaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na batinu ya Madina ni bora kwa sababu kuna mwili wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile buqa ambayo ndani yake kuna kiumbe huyu mtukufu ni bora kuliko pahala popote pengine, na hata anasema hii kwa ijma, sababu ile sehemu ambayo kazikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni kutokamana na miji miwili hii ilivyokuwa ni mibora. Kwa hiyo dhahiru Makkata afdalu lianna alaiha ka'batullah baitullah, wa batinu almadinati afdalu min batini Makkah lianna fiha jasad Rasulullah, lianna fiha jasad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itakavyokuwa wengine wakaacha kabisa kukhtalifiana juu ya uzuri wa huku, wakiona kwamba kama watakuwa wanaidogosha hii na kuidogosha ile nyingine, wakati yote ni miji ambayo ina utukufu wake. Alhasil, wewe Muislamu unatakiwa kuiheshimu hii. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Aya zimekuja kwamba unapoheshimu na kuiadhimisha ile alama za Mwenyezi Mungu, au wanaita tangafu, vitu vitukufu, basi hiyo ni alama ya kwamba wewe ni muumini wa kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuipa heshima yake miji yote hii miwili, pamoja na ikhtilafu za ulama ayuhuma afdal na ijtihadati zao, lakini unapofika katika miji hii uwe na adabu. Kwa hiyo sisi tutakwenda Madina kwanza, tazuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabri ya Bwana Mtume Muhammad. As-salatu fiha bi alf, sala moja unalipwa alf. Kwa hiyo kila wakati jitahidi uswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, na sala zote uwepo katika msikiti huo kwa jamaa. Tutazuru katika sehemu walizopigana vita masahaba pamoja na Bwana Mtume dhidi ya makafiri. Tutakwenda Uhud, tutakwenda Masjidul Qiblatain, tutakwenda Masjidu Quba, tutakwenda katika sehemu nyingine ambazo tutajaliwa kuzuru kwa ajili ya kujikumbusha historia katika mji huu mtukufu. Kwa muda wa siku 5 tutakazokuwepo pale Madina, tutaondoka baadaye sasa kuelekea Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra. Kwa ajili hiyo tutaondoka hapa kama wasafiri, hatutovaa ihram hapa, hatutotia nia hapa, kwa sababu tutakwenda direct Madina. Kwa hiyo wakati tunatoka Madina tunaenda Maka, sasa ndio wakati wa kutia nia kwa ajili ya ibada ya Umra. Kituo chetu kitakuwa sehemu inaitwa Dhul-Hulaifa, nacho ni kituo cha watu wa Madina. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama ni watu wa Madina sasa, kwa sababu Mtume anasema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja au alumra. Hivi vituo Dhul-Hulaifa au Juhfa au Yalamlam au Qarn al-Manazil, hivi vituo ni kwa ajili ya hawa watu na wale watakaopita katika njia zao Miongoni mwa watu ambao sio katika watu wa miji hiyo, lakini watapitia tu katika vituo hivyo wakikusudia nini? Hija au umra. Kwa hiyo tukitoka Makka, tukitoka Madina, tutaanza kujitayarisha kwa kuvaa mavazi yetu ya ihram, ambazo ni zile shuka mbili kwa wanaume, ridaan wa izara. Pengine tutafika wakati wa salatu dhuhur, nia yetu tutaifanya au tutaitekeleza na kuitimiza baada ya sala. Wanaume wataambiwa wavae mashuka mawili bila ya kitu chochote ndani. Shuka mbili hizi ni nyeupe. Wanawake watavaa nguo zao za kawaida, hawavai mashuka mawili. Umra itaanzia pale kwa kutia nia. Utaruhusiwa kabla ya hapo kuoga, kukata kucha, kutengeza nywele, labda kujitia manukato kabla ya kutia nia ya kwenda kufanya ibada. Haya yataruhusiwa. Nasema hivi kwa sababu haya ya kutia manukato na kukata nywele na kukata kucha na kuvaa nguo hayatoruhusiwa baada ya kuingia katika ibada ya umra. Kwa hiyo yafanye kabla. Utakoga vizuri, utatahirisha kiwiliwili chako, utatia mafuta mazuri unavyotaka kabla ya kuingia katika ibada ya umra. Lakini mafuta hayo mazuri yatie mwilini au kwenye nywele, lakini usiyatie katika nguo zako za kufanya ibada ya umra. Kwa maana yale mashuka mawili yale hayatotakiwa kutiwa mafuta yoyote mazuri, ibakie kama hivi ilivyo. Mwili wako unaweza ukautia mafuta mazuri. Hii ni kabla ya kusema labbaik allahumma bil umra. Wanawake pia wanaruhusiwa yale ambayo yanaruhusiwa kwa wanaume, kwa maana wanaweza na wao wakakata kucha, hata pia manukato yao yale hafifu ambayo katika Uislamu inajulikana kwamba manukato ya wanawake yasiwe yale ya fitna, na mara nyingi hapo zamani ilikuwa ni ya rangi zaidi kuliko ya harufu, ya wanaume ndio yakawa ni ya harufu zaidi kuliko ya rangi. Pia hayo yataruhusiwa kabla ya kuingia katika ibada ya umra. Ukishamaliza kuswali utaelekea kibla, utasema labbaik allahumma bil hajj. Hii ikiwa wewe unakwenda hija, lakini ukiwa unakwenda kufanya umra, labbaik allahumma bil umra. Ikiwa unamhijia mtu, labbaik allahumma bil umrati an fulani. Na si sharti uelekee huko kibla, na unaweza ukatia nia, na nia siku zote unajua iko moyoni, lakini kwa kuitamka ni kukumbusha moyo ulioghafilika. Na baadhi ya ulama wanatuambia bali katika hija Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitamka hasa na watu wakasikia labbaik allahumma bil hajj. Kwa hiyo sema maneno haya ukiitakidi kufanya ikhlas katika ibada yako hii ya umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya hapo sasa utakuwa unasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, mpaka ufike Makka. Hapo Dhul Hulaifa na Makka ni zaidi ya kilomita 410, kwa sababu kutoka Makka mpaka Madina takriban kilomita 410 mpaka na 20. Kwa hiyo kutoka Madina City mpaka Dhul Hulaifa kilomita kama 10 tu umeshazikata. Kwa hiyo zimebaki kilomita 400 takriban. Hizi zote utazikata huku unasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanawake sauti za chini kiasi cha kujisikia wao wenyewe na wenzao, wanaume kwa sauti za juu, mpaka tufike wapi? Makka. Ukishaingia katika ihram hutoruhusiwa kukata kucha. Hizi ndizo ulama wanaziita mahdhuratu al-ihram. Hutoruhusiwa tena kukata nywele, hutoruhusiwa kujitia manukato, mafuta mazuri. Hutoruhusiwa wewe mwanamume kuvaa nguo iliyoshonwa, suruali, kanzu, wala kufunika kichwa. Na wewe mwanamke hutoruhusiwa kutia manukato wala kuvaa gloves wala kufunika uso, kuvaa niqab. Hizi zote hutoruhusiwa tena mpaka utakapomaliza umra. Mahdhuratul ihram ni za kuchungwa, usije ukaharibu ibada yako. Usivae viatu vyenye kuchukua shepu ya mguu wako, hii kwa ajili ya wanaume. Wanawake wanavaa viatu vyao kawaida. Usivae nguo iliyoshonwa, hii kwa ajili ya wanaume. Wanawake wanavaa nguo zao kama kawaida. Usijitie manukato, hii ni kwa wanawake na wanaume. Usikate nywele, usikate kucha, hii ni kwa wanawake na wanaume. Usifunike kichwa, hii ni kwa wanaume peke yao. Yaani kuna baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke na baadhi ya mambo yanamhusu mwanamke na baadhi ya mambo yanawahusu nyote. Kwa hiyo ni vizuri kila wakati kabla hujafanya kitu unawasiliana nasi kwa ajili ya kutaka istifsar, hiki kitu ni vipi, ni halali au kwangu itakuwa ni haramu katika kipindi hiki. Tunakwenda hivyo mpaka tunafika Madinatul Munawwara, tunafika hotelini kwetu. Sasa tunaelekea msikitini kwa ajili ya tukio letu muhimu ambalo limetupeleka kule Maka, ile nyumba ya Al-Kaaba ambayo wanachuoni wanatuambia maana ya Makka min al-mukuk. Makka maana yake ni kuvuta, kufyonza, na imeitwa hivyo kwa sababu huwa inafyonza madhambi ya wale wenye kwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada ya umra na haji. Kwa hiyo wewe umeenda pale, unaenda kufutiwa dhambi zako. Ndio maana Mtume akasema, man ata hadha albaita falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu, yeyote atakayeingia hii nyumba, akimaanisha Al-Kaaba, kwa ibada ima ya umra au ya hija, alafu asifanye dhambi inayosababishwa na ulimi wake wala utupu wake, atarudi kwao kama alivyozaliwa na mamake, kwa maana kwamba hana dhambi yoyote. Tambua kwamba ukifika Makka, hili ndilo jambo kubwa la kukushughulisha ili urudi nyumbani ukiwa msafi. Kwa hiyo sisi tukienda Makka tunaanza kuingia msikitini. Dua ya kuingia msikitini ni kama dua unazoingia msikitini ya kawaida, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Najua nyote dua za kuingia msikitini. Msikiti wowote soma dua hiyo, unamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja sasa tunaenda kuitafuta nini? Al-Kaaba. Mwanzo nimewaambia umra ni mambo matatu makubwa: ni nia, ni kutufu Al-Kaaba, ni kwenda Safa na Marwa. Mawili ni wajibat, ile nia ile itiwe sehemu yake inayoitwa miqat, al-ihramu min al-miqat, hii katika wajibat al-hajj. Na kuna wajibu mwingine al-halqa wal taqsir. Kwa hiyo mambo matano haya, matatu ni mama na haya mawili ambayo ni katika wajibat al-hajj, yachunge sana wewe mwenye kufanya umra, na uhakikishe kwamba unayafanya pahala husika, kwa sababu usipotiania katika miqat itakugharimu zile penalty ambazo tunazitaja kila wakati, ima za kuchinja au nyinginezo ambazo tumeeleza katika semina zetu zilizopita. Lakini sasa unapofika katika mji wa Maka, hakikisha uko pamoja na majumua, kundi, sababu kama we ni mgeni, mji wa Maka na msikiti wake ni mkubwa. Kabla ya hii tausia ambayo inaendelea sasa hivi, Maka msikiti wa Haram ulikuwa na milango 155. Hapa kuna milango 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaingia hapa unatoka hapa. Lakini milango 155 na sasa hivi imezidi. Huo ni msikiti mkubwa sana, kwa maana kwamba ukiingia na mlango huu, ukishakuwa na activity ndani ya msikiti, hujui tena ule mlango ulioingilia uko wapi wala mtatoka wapi.
Kwa hiyo unaweza ukapotelea ndani au unaweza hujui pa kutoka ni wapi. Kwa hiyo lazima uwe pamoja na kundi na wenzako kwa kuepusha usije ukapotea, na ukishapotea utahangaika. Si rahisi maanake kupotea, lakini pia ni rahisi kwa njia moja au nyingine. Lakini kama utapotea, askari yoyote tu mueleze kwamba mimi natoka pahali fulani, na ndio maana huwa wanapewa vitambulisho mahujaji, natoka pahala fulani, nimekuja na kampuni fulani, basi wewe utatafutiwa watu wako. Lakini muhimu sana uconcentrate na kundi lako na wenzako, ili usipate kubabaika, kwa sababu ukishaingia pahala kama hapa pakubwa na kupotea inakuwa rahisi. Sasa twende tukafanya umra. Tunaitafuta Alkaaba, hatufanyi kitu chochote, hatuswali tahiyatul masjid ndani ya haram, wala hatufanyi jambo lolote. Tukishaingia tu, wanaume tumevaa nguo zetu ridaan wa izara, wanawake nguo zao zile watakazoamua kuvaa. Tunaitafuta Alkaaba. Na mwanzo wa kuiona Alkaaba ni vizuri uombe dua, kwa sababu madhanna ya kukubaliwa dua zako inda ru'yati Alkaaba, wakati wa kuiona Alkaaba. Ndio maana katika ulama ulfiqhi wanatuambia ukiiona sema Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa takrima wazid min almu'minina mimman ya'tamirunahu au yahujjuhu au mimman hajjahu au i'tamarahu tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahaba. Ni moja katika dua ambazo zimeenea wakati ukiiona nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba mbele yako, au omba dua yoyote, kwa sababu katika ibada hizi za hija na umra hakuna dua mahsusi ambayo kwamba lazima uilete hii, usipoileta hija yako au umra wako itakuwa imeharibika. Hapana, dua utakazokuwa nazo maathura ni sahihi, omba. Ukishakuwa umeiona Al-Kaaba, Al-Kaaba ina pembe nne. Kuna pembe ya Hajarul Aswad kama ilivyo hii meza yangu hapa ina pembe nne, ndivyo ilivyo Al-Kaaba. Hii ndiyo ruknu ya Hajarul Aswad, au tuseme hii hapa ndio ruknul Hajarul Aswad. Hii nyuma yake inaitwa ruknul Yamani, alafu huku kuna Iraqi na Shami. Hizi zote zina majina, hizi pembe za Al-Kaaba. Hivi ni vitu muhimu navyo, na ukifika kule Al-Kaaba hii hivi utakavyoiona ina zaidi ya mita 13.5 urefu, na hii ilipitia mambo mengi sana mpaka kufika pale. Katika history wanasema wa mwanzo kuijenga Al-Kaaba walikuwa malaika. Malaika waliijenga kabla ya Nabii Adam. Wa pili akaja Nabii Adam, baada ya muda mrefu kupita, yeye akairenovate. Watatu wakaja wakaijenga Makuraish. Na Makuraish tumesimuliwa katika sira mwaka wa 5 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata utume, kwa maana kwamba Bwana Mtume alipokuwa na umri wa miaka 35 ndipo Al-Kaaba ilipojengwa na Makuraish. Hizi ni historia ambazo zipo. Maalasaf, historia ya malaika kujenga Al-Kaaba haikutufikia, hazikuzungumzwa au kuelezwa, lakini wanataja tu muarikhin. Historia ya Nabii Adam kujenga Al-Kaaba vile vile hazikufika, lakini ulama tarikhi wanazitaja. Lakini historia ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na Makuraish, hizi zimesimuliwa. Kwa hiyo wa mwanzo malaika, wa pili Adam, wa tatu Nabii Ibrahim kuijenga Al-Kaaba. Hizi mbili hazikusimuliwa, lakini hii historia ya Nabii Ibrahim kuijenga Al-Kaaba imesimuliwa katika Qur'an. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayti wa Ismail ila akhir alaya. Na aliijenga kwa kusaidiana na mwanawe Ismail. Tizama hajmu yake, urefu wake. Al-Kaaba iliyojengwa na Nabii Ibrahim ilikuwa na mita 4.5 urefu wake. Tena ilikuwa haina sakafu, yani juu kuko wazi. Ndio Al-Kaaba aliyoijenga Nabii Ibrahim, na ilikuwa na milango miwili, Mlango mmoja wa magharibi, mlango mwingine wa mashariki. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukaingia hivi ukatoka na hivi. Ndivyo alivyokuwa anaijenga Nabii Ibrahim. Na lile jiwe jeusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nazala min aljanna, ni jiwe lililoshuka kutoka peponi. Kana abyad ashadda bayadan min al-laban, wanasema lilikuwa jeupe sana kuliko maziwa lile jiwe Hajarul Aswad, lakini kwa dhambi za wanadamu limebadilika rangi. Kwa hiyo ukienda kugusa Hajarul Aswad umegusa kitu kilichotoka peponi, mwenyewe hujafika bado. Lakini angalia pia katika kheri ambazo wewe unaenda kuzipata ukienda hija au umra, ni sunna kwenda kulibusu au kuligusa Hajarul Aswad. Na Hajarul Aswad ni lipi? Katika Alkaaba hii pembe hii tunayosema hii ruknu ya Hajarul Aswad, kuna kitu kinang'ara cheupe kama shab, kama fedha fulani. Ile sio Hajarul Aswad, ile ni kama kava yake. Hajarul Aswad iko pale ndani, iko pale ndani. Na pale ndani sasa, ima unaingiza kichwa unabusu au unakamata. Na mawe mwenyewe ni vitu ambavyo vimeshagandishwa katika jiwe, vipande kama 9 hivi vidogo vidogo, zile ndo Hajarul Aswad ziko pale ndani. Kwa hiyo ni sunna wewe kabla ya kuanza kufanya tawaf uende ukashike au ubusu, na tawaf inaanzia pale. Nilikuwa nawapa historia ya kujengwa hii Al-Kaaba. Nabii Ibrahim baada ya yeye kujenga ikawa 4.5 mita. Alivyoondoka Nabii Ibrahim baada ya muda mrefu, unajua mvua, hali ya changamoto ya hali ya hewa, Al-Kaaba ilikuwa inapata mtikisiko kila mwaka, kila wakati, mpaka wakati wa Amalika, makabila mawili haya na Jurhum. Kwa hiyo baada ya Nabii Ibrahim kuna makabila mawili nayo yaliijenga na kuirenovate, lakini katika misingi na kimo kile kile alichoacha Nabii Ibrahim. Jurhum ndio kabila ambapo alioa Ismaili mke wake pale, alikuwa anatoka Yemen. Kabla yao Amalika ni katika makabila yaliyokuwepo wakati huo. Haya pia yalijenga Al-Kaaba kwa kipindi chao, ikawa imesimama bado katika hali kama alivyoiacha Nabii Ibrahim. Baada ya Jurhum na Amalika, sasa mwaka wa 35 katika umri wa Bwana Mtume, yani miaka 5 kabla Mtume hajapewa utume, waliijenga Makuraishi baada ya kuona kwamba kuta zake imeshaanza kutaka kudondoka, na wakaweka sharti kwamba pesa watakazotumia kuifanyia renovation na kuijenga upya Al-Kaaba ni pesa halali. Wakajichanga changa pesa zao halali, hazikutosha. Al-Kaaba ile wakaijenga, kuna sehemu ndogo wakaiacha, kwa maana pesa zao ni kidogo. Ile walioiacha ndio iko huku katika sehemu inaitwa Hijri Ismail, kama pete fulani hivi imezunguka. Ile wanasema kidogo mbele kidogo ni sehemu ya Al-Kaaba, na ndio maana huruhusiwi kuzunguka Al-Kaaba ukapenya na pale kwenye ile pete. Na ndio maana pia wanasema ukiswali pale umeswali ndani ya Al-Kaaba, kwa sababu ile ni sehemu katika Al-Kaaba, ila pesa za Makuraishi ziliishia pale walipojenga sasa hivi. Sasa wakati wao Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika ujenzi. Si ilikuwa na 4.5 mita, wao wakaongeza nyingine, zikaongezwa nyingine 4.5 zikawa 9. Kwa hiyo ikawa refu kwa mujibu wa historia, ikawa zaidi ya mita 9 au mita 9. Ile milango miwili ya Al-Kaaba, mmoja wakaufunga wakauziba Makuraishi, na ule waliouacha wakaupandisha juu, kwa sababu milango yote ilikuwa chini, unapita ukitoka, lakini wao wakaupandisha juu kiasi kwamba huwezi ukaingia kwenye Al-Kaaba mpaka utumie chombo maalum watu wakuingize. Na wamefanya vile makusudi ili wamuingize wanayemtaka na wasiomtaka wasimuingize, na mwingine ukafungwa.
Kwa hiyo Al-Kaaba ikawa refu kidogo sasa, mita 9 juu. Lakini pia wao ndio walioifanyia sakafu Makuraishi. Ikawa sasa maji yakidondoka yanakaa pale juu, na kwa sababu yanakaa pale juu wakaifanyia kitu kinachoitwa mizani, ule mkono ule wa kutiririsha maji ule wamefanya Makuraishi. Lakini pia wakazozana katika kuliweka Hajarul Aswad mpaka Mtume alipokuja kuamua yeye katika kisa maarufu katika sira. Hii ndiyo hali ya Al-Kaaba wakati wa Makuraishi. Lakini baada ya muda pia ilikuja ikafanyiwa renovation baada ya kuta zake tena kuwa dhaifu, na bwana mmoja sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair yeye aliongeza badala ya 9 zile zilizokuwepo zikapigwa nyingine 4 na zikawa 13. So unaiona namna ilivyo sasa, ni zaidi ni mita 14 juu Al-Kaaba, ukisoma unaiangalia. Lakini pia akaiwekea vitu wanavyoita ashadruwan, kuna matofali makubwa makubwa kama msingi hivi yako katika Al-Kaaba, yale ambayo yana zile bangili ambazo zinafungiwa ile nguo inayovishwa Al-Kaaba, yale aliyeka Abdullah ibn Zubair mawe 68 yaliyoizunguka Al-Kaaba katika sehemu fulani. Kuna sehemu ndogo tu ya Hijri Ismail ambayo hayapo haya mawe, yani yako yameizuia hivi Al-Kaaba. Lakini pia kuna kipindi kulikuwa na fitna Makka, Abdullah ibn Zubair akauawa. Alipouawa Abdullah ibn Zubair, Hajjaj ibn Yusuf alifanyia renovation kwa amri ya mtawala wakati huo, akaivunja sehemu ambazo alifanya Abdullah ibn Zubair marekebisho yake, alifungua milango ile na akaishusha chini ile milango miwili, ule mmoja uliozibwa aliurudisha na ule wa pili ikawa milango miwili kama ilivyokuja wakati wa Nabii Ibrahim. Lakini pia ile sehemu ile ambayo Quraish waliacha wakasema pesa zetu za halali zimeishia hapa, akaiongeza ile, akaiingiza Abdullah ibn Zubair katika Al-Kaaba. Kwa hiyo ikawa kuna marekebisho fulani ambayo ameyafanya, lakini vile vile mita zile akaziongeza Abdullah ibn Zubair kama nilivyosema, kutoka 9 mpaka 13. Na Hajjaj ibn Yusuf wakati Abdullah ibn Zubair ameuawa, yeye akaja akarudisha tena ile sehemu aliyoiongeza, akaipunguza ile mlango ambayo mmoja akaufunga na akairudisha vile vile. Nani? Hajjaj ibn Yusuf, kama hivi ambavyo tunaiona sasa. Lakini Abdul Malik ibn Marwan na wenzake wakati huo waliposikia kuhusu habari ya Abdullah ibn Zubair, kilichomfanya kuifanyia marekebisho la renovation ya Al-Kaaba ni hadithi ya Mtume aliwahi kumwambia Mama Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahdin bijahiliya la amartu bihadmi al-Kaaba wa libinaiha ala ma jaa alhadith, kama ilivyosema. Anasema kama sikuogopea kwamba ndo mwanzo hawa wametoka katika ujahilia, ningeamrisha Al-Kaaba ikavunjwa ikabomolewa ikajengwa katika ile misingi kama ilivyojengwa na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Mtume aliwaachia tu kwa sababu alichelea kitu fulani. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair kaijenga kutokamana na hadithi hii ya Bwana Mtume kwamba ingelikuwa imepatikana nafasi hiyo, Mtume angeijenga katika misingi ile kama ilivyokuwa kwa Nabii Ibrahim. Akaona Abdullah ibn Zubair ndio nafasi yake yeye kulitekeleza ile ombi wazo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Hajjaji hakuisikia hii wala wale waliposikia kwamba kumbe Abdullah ibn Zubair kafanya hili kutegemea hadithi ya Mtume, wakajuta. Kwa nini hawakuiacha vile vile alivyoijenga nani? Abdullah ibn Zubair. Kwa hiyo ikarudi katika hali kama ilivyokuwa wakati wa Makuraish, lakini kitu kizuri ni kwamba Hajjaj ibn Yusuf hakupunguza kimo, zile 9 baadaye zikaongezwa 4 ikawa 13. Hakupunguza Hajjaj ibn Yusuf katika mjengo wa Abdullah ibn Zubair, akaiacha vile vile.
Kwa hiyo baada ya yeye tena hakuna aliyekuja kuigusa Al-Kaaba katika renovation isipokuwa Murad wa Bani Uthman, mmoja katika watawala wa Bani Uthman. Wanasema ilikuwa mwaka 1630, hii miaka hii ya kizungu 1630, ni zamani mno katika Daulatul Uthmaniya, kwa sababu maji yalikuwa yakiingia kwa wingi sana katika mji wa Makka pale. Mara nyingine unaweza ukaona baadhi ya picha utaona kama watu wanaogelea katika Al-Kaaba. Kwa hiyo hizi ilikuwa ikipelekea baadaye zile kuta kupata udhaifu fulani. Kwa hiyo huyu Murad Thani ambaye yeye ni katika Bani Uthman, na yeye aliwahi vile vile kuifanyia renovation kubwa ya Al-Kaaba katika kuta zake, na ikabakia mpaka hivi sasa namna tunavyoiona, lakini zimepita tarmim ndogo ndogo vile vile kadha wa kadha, na baadaye Bani Saudi hawa nao pia wakaja wakafanya baadhi ya tausia katika Masjid al-Haram na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hii Al-Kaaba tunapokwenda inapatikana katika ndani ya Masjidul Haram. Kwa hiyo pembe nne hizi za Al-Kaaba, hii inaitwa Ruknul Yamani, na imeitwa Yamani kwa sababu iko yaminul Kaaba, iko upande wa kulia wa Al-Kaaba, lakini pia iko upande ambao unaashiria nchi ya Yemen, ndio inaitwa Yamani, Ruknul Yamani, yani pembe ya Yemen au pembe ya kulia kwa Hajar al-Aswad. Hiyo maana mbili zote ni sahihi. Na hii Ruknul Yamani ukitoka hapa ndio unaingia katika ruknu ya Hajar al-Aswad. Kwa hiyo hizi ni muhimu, hizi uzijue. Tawafu yako wewe ya umra, ambayo sasa utakuwa unaingia katika jambo la pili kubwa baada ya nia. Nia ni lazima, innamal a'mal binniyat, na al-ihram min al-miqat ni wajib min wajibati al-umra au al-hajj, iwe katika miqat. Sasa hivi unafanya jambo la pili muhimu sana katika umra ambayo ni tawafu. Hii tawafu yako lazima ianzie katika pembe ya Hajarul Aswad, na tumesema ni sunna uende ukaibusu au uikamate, lakini ikiwa hakuna msongamano. Kama kuna msongamano wa watu, unaashiria tu kwa mbali, unasema bismillah, Allahu akbar, umeshaigusa kwa kuashiria na kusema Allahu akbar. Kwa hiyo hii Al-Kaaba utaiacha upande wako wa kushoto, ubavu wako wa kushoto. Al-Kaaba utaiacha kushoto kwako. Kwenye pembe ya Hajarul Aswad utaashiria kwa mkono wako hivi, Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan biahdika wattiba'an li sunnati nabiyyika. Hii dua kama huihifadhi au huna, usijali. Hizi ni baadhi ya adhiya ambazo tumezipokea kutoka kwa wanachuoni na fuqaha, lakini hakuna dua maalum katika ibada hii ambayo imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba iombe hii, isipokuwa baadhi ya vile ambavyo utaambiwa. Kama hiyo ukifika katika hii ruknu ya Hajarul Aswad, kama unafanya umra, ruknul Yamani, rabbana atina fid dunya hasana, hizi zimesimuliwa na zinazo asili yake. Kwa hiyo hizi ambazo ni chache na zinahifadhiwa na kila Muislamu, wewe unazijua, lakini unaweza ukatufu Al-Kaaba ukisoma dua zozote ulizokuwa nazo, Qur'ani au aya za Qur'ani, adhkari zozote, na tawafu yako itasihi. Kwa hiyo sasa tuko kwenye ruknu ya Hajarul Aswad. Bismillah, Allahu Akbar, tunaanza mzunguko. Mzunguko wako wa kwanza utaanzia ruknu ya Hajarul Aswad na utaishia pale. Kwa hiyo kutoka hapa unazunguka Shami, Iraqi, Yamani, unarudi tena hapa, inahesabiwa moja. Tena ukizunguka ukifika hapa inahesabiwa ya pili, tena ya tatu. Lakini sasa hizi tatu za mwanzo unatakiwa wewe mwanamume uvae rubega, yani bega lako la kulia liwe wazi na hili la kushoto ulifunge, ile shuka yako unaifunga hivyo. Alafu pia unakwenda mwendo wa jogging katika hizi za mwanzo, haraka haraka, mwendo haraka. Hizi tunazozitaja sasa ni katika sunan za mambo ya hija. Nimekutajia yale matatu yale mama usikose kuyafanya, pamoja na yale manne mawili yaliyobakia yakawa matano. Haya mengine ni katika sunna zake, nayo ikiwa ni wepesi kwako zitekeleze ili uihiji vizuri. Kwa hiyo ukifika katika rukni ya Hajarul Aswad tunaashiria tunaondokea pale.
Tukifika katika ruknul yamani, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Unafika pale tena inakuwa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ndiyo mwisho. Mizunguko saba umemaliza, umeshamaliza tawafu. Na ukishamaliza hizo, rudisha shuka zako kama kawaida, usibakishe mwili kuwa wazi. Na wakati wa sala hakikisha kitovu chako na sehemu zako wewe mwanamume ambazo umeitwa aura zote umezifunika. Ukishamaliza hapo, kuna vitu viwili vifanye. Cha kwanza, itafute makamu Ibrahim, swali raka mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad, toa salamu. Kisha nenda kanywe maji ya Zamzam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u Zamzam lima shuriba lah. Omba dua kabla ya kunywa maji ya Zamzam, Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako. Ukimaliza hapo, itafute Safa wal Marwa. Wakati unakaribia kwenye Jabal Safa, soma kauli yake Mwenyezi Mungu, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ila akhir alayat. Abda'u bima bada Allah. Sema maneno haya, naanza kile alichoanza Mwenyezi Mungu, inna safa. Safa Mwenyezi Mungu kaanza kutaja. Nenda panda juu kidogo ya kijabal Safa, elekea kwenye Alkaaba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soma uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahda anjaza wa'da sadaqa wa'da hazama al-ahzaba wahda. Mara tatu maneno hayo yasoma. Ukimaliza omba dua kila dhikri utakayoomba katika mara tatu hizi, alafu shuka polepole, nenda zako upande wa Marwa. Kwa hiyo kutoka Safa mpaka Marwa inahesabiwa moja, umeshaimaliza. Katikati ya Safa na Marwa kuna sehemu wanaita baina alalamain, kuna rangi ya kijani pale, taa zinawaka. Sehemu ile wanaume wanakimbia mwendo au mbio ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana wakati wa hija yake ile akikimbia mpaka ile nguo yake ya juu ikawa inazunguka katika shingo yake. Kwa hiyo ni sunna na wewe kufika katika sehemu zile ukawa unakimbia. Ukifika Marwa, sema maneno kama yale uliyosema Safa baada ya kuelekea kwenye Alkaaba. Huku Marwa Alkaaba unaiona ukiwa Safa, lakini kule Marwa huioni. Maneno yale yale, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd, mpaka mwisho. Shuka kutoka Marwa kurudi tena Safa. Kwa hiyo kutoka Safa kwenda Marwa moja, kutoka Marwa kurudi Safa mbili. Ili hifadhi vizuri eh? Moja, mbili, yaani kwenda inakuwa moja, kurudi inahesabiwa ya pili. Kwa hiyo mpaka ya saba utaona unamalizia ukiwa huku na Marwa. Naam, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 unamalizia Marwa. Ukifika Marwa kule saba zimeisha. Usije ukapiga mbili kwa moja au moja kwa mbili. Wengi wao wakifika hapa wanachanganyikiwa, wanasema wanaweza kutoka Safa kwenda Marwa, alafu kutoka Marwa kurudi Safa akahesabu moja. Hapana, moja ni ile kutoka Safa kufika Marwa. Ukitoka Marwa kwenda Safa inakuwa ya pili hiyo, na hivyo utamaliza ukiwa smooth kabisa, na hapo utakuwa umemaliza umra, isipokuwa mambo mawili yamebaki, wanaume na wanawake, au jambo moja limebaki ambalo ni nini? Ni kunyoa au kupunguza. Mawili, kwamba ima utanyoa au utapunguza. Kunyoa nywele zote wewe mwanamume, au kupunguza kidogo, alhalqu au taksif. Kwa wanawake wao hawanyoi nywele, ila wanapunguza kidogo. Wanasema ulama ulfiqhi qadru ummula, kama vile ncha ya kidole cha mwisho kidogo tu anakata nywele ile, inakuwa amemaliza ibada ya umra. Baada ya hapo tena umetahallal. Kutahallal kwa maana yale yote yaliokuwa kwako ni haramu, umeambiwa usiyafanye: kuvaa nguo, kuonana na mke wako, kufanya jimai, kuoa au kuolewa. Hizi zote hizi tumezitaja katika semina zetu, ni katika mahdhuratul ihram. Lakini ukishamaliza ihram tena wewe unakuwa ruhusa, unaweza ukavaa nguo unayotaka, unatia manukato, unanyoa nywele, unakata kucha, yale mahdhurat kwako wewe tena Yamekwisha, utakuwa hapo umemaliza ibada ya umra. Sasa ni kustafid na mambo mengine. Kuna wengine watataka tena kufanya umra nyingine, tumesema unaweza ukafanya hivyo kwa sababu baadhi ya ulama wametuambia ni jaiz tikraru umra, lakini mpaka utoke tena katika mipaka ya haram, uende nje ya haram, unatia tena nia, unavaa nguo tena za ihram, na tena upya yale mahdhuratul ihram inakuja tena, unaenda unafanya umra tena, na unaweza ukamfanyia mtu wako ambaye amefariki au mgonjwa yuko katika maana ya watu ambao hawajiwezi kabisa, wako katika idadi al-mauta, unaweza ukawafanyia hao pia kwa ajili ya kupata ujira na thawabu hizi za umra. Sitaki nirefushe sana darsa yetu mpaka ifike maghrib. Nadhani hii kwa ufupi, na kwa sababu tunaelekea katika safari hii na tutakuwa pamoja kila wakati, wewe mu'tamir utakuwa una nafasi ya kuniuliza na kutaka kujua moja kwa moja kipi kinachotakiwa na kipi kisichotakiwa. Nimalizie hapo, niwaachie fursa kama utakuwa na maswali yoyote inshallah, ili tupate kumaliza semina yetu ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram. Mtazamaji popote pale ambapo unafuatilia matangazo haya moja kwa moja ambayo ulikuwa unayapata kupitia Riyadh TV online ZNZ, lakini pia ulikuwa unayapata kupitia Riyadh TV Zanzibar, ambao kwa watu wa Arusha kule wanatupata kupitia Milan Cable channel nambari 181, lakini pia kwa watu wa Mwanza vile vile wanatupata kupitia Barmedas Cable kwa channel nambari 234, lakini hali kadhalika vile vile sehemu gwao walikuwa iko live pamoja na Makir, lakini hali kadhalika vile vile channel ya Sheikh Othman Maalim vile vile tulikuwa tupo live hapa kutoka hapa Kichangani, hali kadhalika vile vile Arkas TV naye pia tulikuwa tuko pamoja hapa. Langu jina ni Ridwani Sharif. Moja kwa moja basi kutokea hapa mtazamaji, tulikuwa na semina ya Sheikh Othman Maalim, lakini nataka pia tufahamu, tusikie mawili matatu kutoka kwake Sheikh kuhusiana na safari yao ya kesho biidhnillahi alkarim, ambayo tunatarajia ama wanatarajia kuondoka na mutamirina kadhaa kuelekea mutaamirina kadhaa kuelekea katika ibada tukufu ya Umra. Na moja kwa moja basi wacha nianze naye Sheikh Othman. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Pole na uchovu, najua safari kutoka kuja mpaka Dar es Salaam na kujiandaa na safari kwa ajili ya kesho ya Umra inshallah. Kwanza sijui utaratibu wa safari kesho ukoje, muda gani mnategemea kuondoka na
Mimi sina taratibu, manake kila mtu ana majukumu yake, lakini tutaona viongozi wengine watakujulisha.
kila mtu ana majukumu yake. Sawa.
Mimi nimeambiwa kwamba tunaondoka kesho alfajiri saa 10. Mambo mengine watakuwa wanajua wao.
Na labda kwa yule ambaye anatamani kusafiri na taasisi ya Sheikh Othman Maalim ambayo yupo Sheikh Othman Maalim, angependa kufahamu ni taasisi gani na namna gani anaweza kuipata.
Yetu inaitwa Raudha for Hajj and Umra au Raudha lilhaji wal Umra, na ipo hapa Magomeni ofisi zake, na kule Zanzibar Masjid Nur Muhammad, na vile vile katika sehemu nyingine tuna wawakilishi wetu mbalimbali na tuna namba zetu za simu. Na hii ni taasisi ambayo tumeiweka maalum kwa ajili ya wepesi wa kufanya hija na umra kwa mahujaji ambao tumeona ugumu wake au uzito wake katika miaka ambayo tumekuwa nayo ilikuwa wapi, na sasa tufanye nini ili tufanye urahisi na kuwapisisha watu ili wasipate tabu katika ibada zao hizi mbili, na wazifanye wakiwa katika hali ya itminani na raha ambazo inatakiwa katika ibada. Kwa hiyo inshallah taasisi yetu hii imeshaanza juhudi zake na safari zake. Hii ni safari ambayo ni ya mahujaji, na ya mwezi wa Januari itakuwa tena ya yani mu'tamirin, na mwezi wa Ramadhani pia tutakuwa tena na mu'tamirin ambao wao tayari wameshajiandikisha katika hivi vipindi ambao nafikiri ndizo season walizochagua kutokana na hali zao za kazi. Kwa hiyo kundi la kwanza ni hili, na kundi la pili litakuwa katika mwezi wa Januari, na la tatu litakuwa katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak kuanzia mwezi 15 inshallah. Na kubwa zaidi ni hapo wakati wa kipindi cha haji ambacho inshallah tunatarajia kwamba tutakuwa na mahujaji wengi ambao watakuja katika taasisi yetu na kuhiji pamoja nasi inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah atufikishe wakati huo na atupe siha na nguvu za kuweza kuwahudumia Waislamu biidhnillah.
Bila shaka na mtazamaji, naamini kwa yule ambaye anatamani kufanya ibada yake ya Umra kwa uzuri, bila shaka kwa utulivu na maelekezo vile vile. Wanahistoria Sheikh miongoni mwa watu ambao walillahi alhamdu wamekuwa wakituelezea mji wa Makka Madina kama vile unauona, maana wanakuhadithia mpaka kama vile unauona, miongoni mwao Sheikh Othman Maalim. Bila shaka kwa yule ambaye unatamani una nia ya kwenda kutekeleza ibada ya Umra ama haji kadhalika, basi una nafasi ya kuja kujiandikisha kupitia Taasisi hii. Sheikh Othman, umekuwa ukizungumza sana kuhusiana na idadi ambayo tunapewa na serikali ya Falme za Saudia. Idadi inakuwa kubwa, lakini mara ya pili leo nakusikia ukizungumzia kwamba idadi hii imekuwa ni ndogo. Unahisi nini kifanyike sasa ili walau wa Tanzania tufikie japo nusu ya ile idadi au tuikamilishe kabisa idadi ya watu 30,000? Sio wengi kwetu sisi kwa Tanzania bila shaka.
Mengi yanatakiwa kufanyika, lakini moja ni hili la kutangaza, na ndio maana huwa tunapata nafasi ya kuwahubiria watu na kuwatangazia wajiandikishe kokote wanakotaka. Muhimu Watanzania waende haji kwa wingi, na vile vile tufikirie kama kuna njia za kuweza kushusha kidogo bei na nini. Yote haya ni ya kuzingatiwa, na mengine kama serikali nayo inaweza ikatunga mkono katika mambo ambayo wanayaona wao au kuadvaisiwa na watu kwamba watufanyie moja mbili tatu ili watu wetu wapate wepesi, pia yafanyike. Mengi mengi ambayo tunaweza tukayaona kwamba yatafaa na yataleta urahisi na ahueni katika ibada hii ya mambo ya hija yanatakiwa kufanywa. Bila shaka mimi nadhani taasisi zetu za hija ambazo zinahusiana na haya mambo wanayajua haya mambo na changamoto zake wanazijua, wanajua wapi ni pazito na wanajua uzito ufanywe nini wewe wepesi. Tunaweza tukakaa tukalizungumza kitaifa ili jambo na inshallah likawa ni wepesi kwa mahujaji wetu kujiunga na safari zetu za kwenda kutekeleza ibada hii ya haji inshallah.
Baada ya kumaliza semina hii, na bila shaka watu wamefahamu, wamesikia, na wale ambao wanatutazama vile vile wameweza kusikia kwa yale ambayo umeweza kuwafikishia siku ya leo. Wito wako kwa yule ambaye bado hajajiandikisha, kwa yule ambaye bado hajagubuka huenda ama hajashtuka kwamba kuna umuhimu wa kwenda wakati nguvu zipo bado vijana.
Nadhani taasisi nyingi zimelipigia kelele hilo kwamba mwaka huu kuna mambo yamebadilika sana na watu wanatakiwa wajiandikishe mapema. Unajua katika ku experience safari hizi zetu za hija wengi wanakuja mwisho mwisho. Hata hii safari yetu ya Umra wengi wamekuja mwisho mwisho, wengi tumewaacha kutokana na kwamba kwanza ndege zimeshajaa, huwezi tena kupata nafasi. Sasa mtu anakuja dakika ya mwisho mwisho, unaona hakuna tena kupata ndege, si leo wala kesho wala kesho kutwa, zote zimekuwa full booked. Kwa hiyo kufanya jambo mapema ni vizuri, kupata kumpa mtu wepesi na kuwa flexible ya kufanya mambo yake kwa unyumburufu. Kwa hiyo tujiandikishe mapema, mambo ya hija yale ya kuwahi dakika za mwisho yale yanasababisha taakidati au mambo kuwa magumu. Kwa ajili hiyo tujiandikishe mapema, na vijana tujiandikishe kwa wingi, tutekeleze ibada ya hija. Usiseme ati mimi sijamaliza, sio unataka umalize nini? Unamaliza umri wako, ukimaliza umri wako hauna agreement kwamba utafika miaka 50 na 60. Kwa hiyo lifanyeni, tumeambiwa katika dua, ajilu, fanyeni haraka. Hajui mtu, kad yamradhu almarid, mtu anaweza akawa mgonjwa. Ulikuwa na miguu yako unaweza ukawa huna tena, ulikuwa na siha yako huna tena siha, ulikuwa na uwezo wako huna tena uwezo, ulikuwa na mali yako huna tena mali. Wewe ukiona nafasi unayo fanya hivyo, wakati ndio huu, usisubiri tena mpaka sijui mwaka fulani nikiwa mzee.
Nikushukuru sana Sheikh Othman, nikutakia mapumziko mema inshallah, na msitusahau mkienda katika dua inshallah. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Othman Maalim ambaye bila shaka tumezungumza naye pia kuhusiana na safari ya Umra ambayo wanatarajia kuondoka kesho inshallah taala. Pembeni yangu ni naye moja katika waratibu wa na taasisi hii ya Raudha for Hajj and Umra. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Kwanza watu wangejitambulisha jina lako, kafahamu jina lako na
Ndio, kwa jina naitwa Rajab Jafar Mgozi maarufu Jembe.
Jembe. Mashaallah. Nimemuuliza swali katika utendaji.
Naam.
Nimemuuliza swali Sheikh Othman pale, tuna mutaamirina wangapi? Akanambia wapo ambao wanahusika katika hizo sekta
Ndio, mutamirina ambao tunakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha ni idadi ya watu 15.
15.
Watu 15 watakuwa katika msafara wa kwenda kufanya ibada ya Umra. Ndio.
Na wakati wa kuondoka biidhnillah, huenda tukaja kuwasindikiza, huenda ama kuona tunaweza kuwa miongoni mwa wasindikizaji walau tukaja kuomba dua, huenda na mfano wa hivyo.
Hilo haziwiliwi mtu. Hilo haziwiliwi mtu. Ni moja katika kuonyesha mapenzi, ni moja katika lakini kulihamasisha jambo hili.
Ni kweli.
Unaona, kwa sababu jambo hili watu wengi wanaliona kama ni geni, kwamba au wanaliona kwamba ni la watu fulani, kwamba jambo hili ni la sote Waislamu. Kwa na nyinyi watu wa media mna mchango mkubwa katika kufikishia umma katika kulielewa jambo hili. Kwa hiyo swala la kuja kusindikiza, kuja kupata dua ya msafiri, kwa sababu ni moja katika maamrisho tumeamrishwa kwamba tuombewe na mtu anayesafiri, ni dua ambayo katika dua ambazo ni makuburi.
Taban.
Kwa hiyo ni mstajabu ambao hizo zote tunaruhusiwa inshallah.
Mustajaba. Maanake ndio hujatuambia muda gani, maanake au lini, maanake tumeambia kesho tu.
Muda tunaondoka ni kesho usiku.
Kesho usiku
Tunatarajia kwa sababu ratiba ya ndege wenyewe wanasema kwamba ndege itaruka saa 10, kwanza saa 10, saa 11 alfajiri.
alfajiri. Kwa maana kuanzia saa 4 saa 5 watu.
Kwa hiyo mida saa 4, saa 5
Kwa hiyo kwa wale ambao tunataka kusindikiza mu'tamirina hawa, basi bila shaka kuanzia majira ya saa 4 tunaweza kuwepo pale katika uwanja wa taifa wa Julius Nyerere International Airport bila shaka. Lakini ni kiasi gani kwa wale ambao anataka kujiandikisha sasa na taasisi ya Raudha mwezi Januari bila shaka kwa ajili ya Umra?
Gharama zetu ni kati ya 1700 na 1600.
1700 na 1600 tegemea na wakati.
Dola. Inategemeana na wakati, kwamba inategemeana na harakati. Unajua miezi kama hii pale mji wa Maka kunakuwa kuna harakati nyingi. Madina na Maka ni miji ambayo kwa hiyo tunaangalia zile gharama zipoje katika masuala ya hoteli na nini, na kwa sababu bahati nzuri huwa tunahitaji kwamba sisi tuwe karibu na haram.
Ni season maana yake tunaweza kusema. Okay.
Haram zote mbili, Maka na Madina.
Na Madina.
Kwa vyovyote tutakapokuwa upo karibu na haram, zile nyumba ambazo zile hoteli za pale haram ambazo zipo karibu, gharama zake zitakuwa zipo juu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba je, kwa muda huu gharama zipo katika wakati gani? Kwa hiyo lakini ni wastani wa 1700 na 1600 dola.
Wanaweza kuwapata vipi na mawasiliano yenu, ofisi zenu ziko wapi kwa yule ambaye inabidi aje kujiandikisha mapema kwa ajili ya umra ya Januari, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sheikh Othman ametuambia pale.
Ndio. Jinsi ya kutupata, ofisi yetu ipo Magomeni, Mapipa, mtaa wa Dosi pale kona kabisa pale.
Okay.
Karibu na Shiba Moteli, mbele ya Azam Ice Cream pale.
Okay.
Ndio tunapatikana.
Okay.
Kwa hiyo ukija pale utatupata bila kuwa na shida yoyote. Ama mawasiliano, namba za simu unaweza ukapiga 06 24 24 70 53, au ukapiga simu 0775 14 92 28. Kuna namba nyingi zipo ambazo unaweza kuzipata, lakini kwa haraka haraka unaweza kufanya mawasiliano kwa namba hizo.
Swali la kizushi. Yawezekana kuna ambaye atakuja kutekeleza ibada ya umra ama haji na taasisi hii, lakini akatamani kwamba lazima katika safari hiyo mimi nakwenda kwa ajili shekhe awepo, kwa sababu wakati anatoa historia hii ndio Jabal Uhud, hapa kilitokea, ilikwenda, ilirudi, maanake najihisi kama vile nipo katika mji nilikuwepo wakati huo, wakati yale yanatokea. Mara zote Sheikh Othman atakuwa katika wasafiri.
Na hilo ndio makusudio yetu, kwa sababu huo ndio moyo wa Raudha. Tunapozungumza mwandishi kwamba moyo wa Raudha, najua unajua kwamba kiwiliwili kikosa moyo inakuwaje. Unaona maana, kwa hiyo ule ndio moyo wa Raudha. Kiufupi hamna shida katika hilo.
So pasipokuwa na dharura ya msingi basi
Katika dharura msingi, kwa sababu ni binadamu inaweza katokea dharura basi tukafanya mubadala, lakini pasipokuwa na dharura msingi, ule ndio moyo wa Raudha. Na
wito wako labda kama una lolote la kuambia watazamaji
wito wangu ni kuwahamasisha na kuwakumbusha kwamba waende wakafanya ibada za haji na umra. Sheikh kisha zungumza, tutaki kurudia tena mazungumzo hayo, lakini hebu faidika kuzunguka na mkongwe. Ataielezea Maka au atamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba unamuona, atamuelezea Abubakar kama kwamba unamuona, atamuelezea Bibi Aisha kwamba alikuwa hivi,
kwamba alikuwa anakanyaga ndio umra anapita hapa.
anakwenda pale, kwa nini pale kukawa vile, kwa nini kona zote utazifahamu Sheikh kama umeishi miaka hiyo. Kwa hiyo ni jambo zuri kusafiri na mtu ambaye anaifahamu mazingira. Mwenye nyumba hapotei nyumba yake. Kwa hiyo
Bila shaka mtazamaji, naamini insha Allah kesho biidhnillahi alkarim huenda pia tukawa live insha Allah kwa ajili ya kufahamu basi ama kupata dua zile ambazo zitakuwa zinaendelea pale katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Mimi niseme sina la ziada. Una la ziada la kuongeza?
hapana, mimi sina ziada, hapana.
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Nyuma ya kamera mwite Bwana Arkas ndiye ambaye anatufanya tunaonekana vizuri kabisa. Director wangu Bwana Muhiddin Ambaye basi anafanya matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa basi katika channel hizo ambazo nilikutajia, Riyadh TV Online, Arkas TV, Sheikh Othman Maalim TV, Makir TV, lakini kadhalika Sehemu Gwao TV. Pia tuliko live pia kupitia Riyadh TV Zanzibar ambayo inapatikana mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Mwanza kupitia kingamuzi cha Milan Cable Arusha channel nambari 181, lakini pia kwa Mwanza kule kupitia kingamuzi cha Barmedas Cable channel nambari 234 ulikuwa unatupata moja kwa moja. Langu jina naitwa Ridwan Sharif, nikutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea.
Huyu hapa. Sharaja.